Dhambi zinazoitafuna elimu yetu barani Afrika. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar. Elimu ni moyo wa jamii. Ikiugua jamii inayumba. Jamii isiyokuwa na wasomi huru ni sawa na nyumba isiyokuwa na dirisha. Kuna siku Socrates aliwasha taa mchana kweupe na kwenda nayo sokoni. Watu walimshangaa, wengine walimcheka. Wenye akili kidogo wakamuuliza kwa nini anafanya vile wakati ni mchana. Socrates akawajibu kwamba pamoja na nuru ya jua iliyopo, bado akili za watu wengi zilikuwa kwenye giza zito. Hivyo alikwenda kuzimulika ili waweze kuzitumia akili walizopewa na Mungu kutafuta majibu sahihi ya changamoto zinazokabili. Hapa Socrates anatuasa kutumia akili, maana akili inalipa sana. Kwa kuwa kwetu akili hupimwa kwa ukubwa wa elimu hata kama haijafanya lolote. Basi nitajadili kwa kina dhambi 9 zinazofanya elimu yetu kuwa butu. Dhambi ya kwanza. Elimu yetu inafundisha kwamba kukosea ni dhambi. Tumefundishwa hivyo tangu elimu ya awali mpaka chuo kikuu. Anayekosea darasani ni mjinga, hana akili. Hali hii imepelekea mtu akifeli anakuwa mnyonge kweli kweli. Hakuna wakati mgumu kama mtu kwenda kufanya mtihani wa supplementary chuoni. Yaani ukifeli chuoni, unachukiwa kuanzia shuleni hadi kwenye soko la ajira. Hakuna mwajiri mwenye muda na wahitimu wenye makarai. Wanaamini msomi ni mwenye A. Anakuwa mjinga kwa sababu tu majibu yake yametofautiana na yale ya mwalimu. Yaani unakuwa mjinga kwa kufikiri tofauti na mwalimu. Kufikiri tofauti na mwalimu ni kiburi na ujuaji. Ukitaka kujenga urafiki na mwalimu basi patia majibu yake. Mwalimu ndiye mmiliki wa maarifa na ufahamu. Mwalimu ndiye mfalme wa maarifa na kujifunza. Hali hii ndo huchangia wasomi wengi kuogopa kuteki risk. Viongozi wengi kuwa rigid kwa sababu tu walipata A darasani. Hawaamini katika kukosea na hawakosei. Anaamini katika majibu yake. Ni jeuri. Wakisema wamesema. Hakuna kupinga. Ni waoga sana wa kukosea. Hata wakikosea, hawako tayari kukiri kosa. Kukiri kosa ni kukubali udhaifu, itaonekana hawajui. Na ukiwapinga wanaweza kukufanya mboga. Shuleni waliambiwa wao ni mabingwa wa kupatia. Ndio maana wana vyeti vya best students. Kumkosoa kiongozi aliyefaulu vizuri shuleni ni kumdhalilisha. Lakini ukweli ni kwamba bila kukosea huwezi kusonga mbele. Viongozi wetu hawashauriki kwa sababu waliambiwa hivyo shuleni. Wao wana akili. Wanatumia majibu waliopata shuleni kuongoza. Mfumo wetu wa elimu siku zote ni ule wa 1 jumlisha 1 ni 2 daima. Ni makosa kufikiria jibu mbadala. Mhandisi mmoja baada ya kutengeneza gari alijaribu kulitoa nje ya geti lakini likawa refu kuzidi geti kwa kiasi cha inchi kama 10. Akafuata vifaa ili kubomoa geti. Mlinzi aliyekuwa getini akamshauri badala ya kuharibu geti apunguze upepo kwenye matairi na gari litapita. Mhandisi alifanya hivyo na kufanikiwa. Jamii inahitaji akili na sio majibu kutoka shuleni. Hii ndiyo shida ya kusomea majibu ya kitu kinapozidi lazima kipunguzwe. Tunaamini hakuna jibu zaidi ya lile la mwalimu. Ifikie wakati shule zetu zifundishe namna kupata majibu na sio kutoa majibu. Anselm Stolz alipata kusema, ukimpa mtu samaki atamla mara moja, lakini ukimfundisha kuvua atakula samaki kila siku. Majibu waliotupatia walimu wetu tumeyala yote, tumebaki na njaa. Inabidi shule zetu zifundishe kufikiri zaidi ya majibu. Tusiwazuie watu kufanya makosa. Badala yake tuwasisitize kutafuta majibu kila wanapokosea. Avoid a mistake, reach nowhere, alisema Alexandra Pope. Kuogopa kukosea kutakufanya uishi katika maisha ya hofu na kujenga chuki. Na kila atakaye kukosoa, utaona kama wanakuaibisha, wanakushushia hadhi. Lakini pia utaogopa kuuliza usichokijua kwa kuogopa kuaibika. Dhambi ya pili, tunakwenda shuleni kusomea vyeti badala ya maarifa. Shule zetu zimejaa wanafunzi wenye kiu ya vyeti badala ya kiu ya maarifa. Wanakwenda kusoma kama sifa badala ya maarifa. Wanasoma wapate vyeti ili kupandishwa vyeo, Heshima, utajiri na saluti. Huko bwana hakuna biashara nyingine zaidi ya kusaka vyeti. Vyeti ni hirizi ya ajira pia. Utamaduni huu wa kuabudu vyeti ndo huchangia wizi wa mitihani. Watu hawasomi, lakini wanataka wafaulu na kupata vyeti vizuri. Ujinga. Wengi hununua vyeti na kupata kazi. Ukiwa na pesa unaweza kupata cheti pia bila hata kukanyaga darasani. Utamaduni wa kusomea vyeti ndo unaifanya elimu yetu kuwa na mwisho, na wakati wahenga walisema, elimu haina mwisho. Baada ya shule, mtu hawezi kujisomea tena kwa sababu nani atampa cheti? Watu wanasoma kupata vyeti na alama za juu. Wafanyakazi sasa hawakai ofisini. Wanakimbiza kuongeza vyeti. Mara diploma, mara degree, mara masters, mara PhD na sio kuongeza maarifa. Wengine wanakwenda shule umri umekwenda kweli. Wanarudi ofisini kudai mishahara mikubwa. Huu nao ni uhujumu uchumi katika kiwango cha juu. Kinachotufanya wengi kung'ang'ania kumiliki lundo la vyeti ni kupata kazi ambayo mtu mwingine aliibuni. Ndiyo, kwa mtindo huu wa kusomea vyeti, usitegemee msomi kubuni kazi yake. Yeye ni wa kutumwa tu. Paul Freire anasema, katika jamii ya kijangili, elimu hutumika kama chombo cha kuwakandamiza wanaojiita wasomi. Ukandamizaji huu unaanzia katika utoaji wa vyeti ambavyo huishia kuajiriwa na mnyonyaji. Huko makazini, hasa sekta binafsi, wafanyakazi ni kama mashine tu, hawana thamani yoyote. Wamesoma kwa gharama, lakini wanaonekana ni shit holes. Labda nikwambie kitu. Kukimbilia vyeti pasipo maarifa ni kukimbilia mauti ya kifikra. Ni ishara kuchoka akili. Na kama unavyojua, akili zilizochoka kufikiri na kubuni ni nguzo ya umaskini. Leo hii hata dereva anayebeba roho za watu anatakiwa kuwa na cheti cha kidato cha 4 kwanza, na sio utaalamu wa kuendesha kwanza. Halafu uniambie, ajali za barabarani zitakuja kuisha? Thubutu. Vyeti kama kigezo pekee cha kuajiri wafanyakazi husababisha wafanyakazi wengi kushindwa kuleta tija katika jamii. Wenye vyeti wengi hawafanani na vyeti vyao. Ndio maana tuna wasomi wengi lakini jamii bado inaumwa. Dhambi ya tatu. Elimu yetu kuzalisha watu wasiohitajika. Tunatumia gharama kubwa kuzalisha wasomi tusiowahitaji. Ndiyo, nani anamhitaji mhandisi na wakati wahandisi kutoka China wapo wa kutosha? Hii ni kwa sababu mhandisi wetu hana uwezo kama mhandisi wa Mchina. Ndiyo, angekuwa na uwezo basi barabara na madaraja yetu wasingejazana wa China. Yeye ameandaliwa kuajiriwa na kulipwa mshahara mnono, na wakati hakuna ajira. Unajua hakuna dhambi kubwa kama hii. Unamwandaa mtu ukijua kabisa akimaliza shule hana pa kwenda. Unamwandaa mtu namna kumtumikia bosi wake kwa bidii, nidhamu na utii, na wakati bosi mwenyewe hahitaji mtu. Ndiyo, unatumia muda wa miaka 4 ukiandaa mwanasheria na wakati jamii hii haihitaji wanasheria. Unaandaa maafisa uhusiano na wakati hakuna anayewahitaji. Kwa nini kuendelea kufanya hivi? Kumbe, ipo haja sasa ya kubadilisha mfumo wetu wa elimu ili uendane na ulimwengu tulionao. Kuendelea na elimu ya kuzalisha watu wakaajiriwe ni sawa na kumfundisha paka kukamata panya kwa mwongozo wa mbwa. Dhambi ya 4. Ualimu kuwa kimbilio la wakosefu. Siku hizi ualimu ni kimbilio la wakosaji. Utasikia, umekosa hata division 4 ya kwenda teaching. Ni kazi waliokosa sehemu ya kwenda. Kazi ya walimu haithaminiki kama kazi nyingine. Mwalimu ambaye ndiye muandaaji wa wataalamu wa fani zote hana thamani. Mwalimu kuoa mtoto wa tajiri, unahitaji mazinga ombwe ya babu zako. Kazi hii inaitwa wito. Ni kazi anayoichagua mwanafunzi baada ya kufelifeli na kukosa sifa ya kusomea fani nyingine. Walimu wanaonekana wanyonge, hawako huru. Ualimu Afrika umekuwa kama adhabu kwa waliofanya vibaya katika mitihani yao ya taifa na kukosa pa kwenda. Kuna wakati walimu wanatandikwa viboko na wakubwa mbele ya wanafunzi wao. Aibu, tunashindwa kuipa thamani na stahili sekta hii muhimu sana kama moyo wa binadamu. Vijana waliokuwa na ndoto za urubani, sheria, Udaktari wako vyuo vikuu wakisomea ualimu kwa sababu huko ndipo kwenye mikopo. Hawa wakiajiriwa hawatafanya kazi hiyo kwa moyo kwa sababu si kazi za ndoto yao. Dhambi ya tano. Elimu yetu kuwa kama bidhaa inayonadiwa sokoni. Siku hizi elimu yetu inanadiwa kama nyanya gengeni. Ni biashara pendwa. Unaweza kununua elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha sita kwa miaka miwili. Ni pesa na uwezo wako wa kukariri maswali ya mitihani iliyopita, maarufu kama past papers. Mwaka wa kwanza, unasoma kwa ajili ya kufanya mitihani ya kidato cha 4. Na mwaka mwingine ni kidato cha 6. Matokeo yanatoka umefaulu, na kisha kuingia chuo kikuu ukiwa umesahau yote uliyokariri. Unaanza upya. Aliyekukaririsha maswali na ukafaulu hana hasara. Alikwisha vuta pesa zake. Kuna watu ni wajinga vyuoni mpaka unajiuliza walifikaje chuo kikuu. Kumbe ni njia za mkato. Mwanafunzi aliyekaririsha mitihani hawezi kuleta mabadiliko katika jamii. Huyo ni kafara ya wazazi wake waliolipa ada. Dhambi ya sita. Mfumo wetu wa elimu unaligawa taifa. Kutokana na kukua kwa tofauti ya kipato kati ya walionacho na wasionacho. Elimu yetu nayo imefuata mkondo huo huo katika kutugawa. Sasa tuna shule za International na St. Kayumba ndani ya nchi moja. International zinafundisha masomo yote kwa lugha ya Kiingereza, wakati St. Kayumba zinafundisha masomo yote kwa lugha ya Kiswahili. Ada ya mtoto wa chekechea huko International inatosha kumlipia mtoto maskini chuo kikuu. Aliyesoma shule za kimataifa na zile za kitaifa wote wanashindania mkopo wa elimu ya juu. Mwisho wa siku, mtoto wa maskini lazima kasome kozi ambazo hakupenda kwa sababu ufaulu wake hauwezi kushindanishwa na yule aliyesoma huko international ili kupata mkopo. Hebu niambie, ni watoto wa nani wamejazana katika kozi ya ualimu? Dhambi ya saba. Elimu yetu kutowajengea wahitimu utamaduni wa kusoma vitabu. Msemo wa kwamba ukitaka kumnyima maarifa Mwafrika yaweke kwenye kitabu unatuaibisha. Hata wasomi wengi hawana utaratibu wa kujisomea vitabu. Elimu tunayoipata haiweki msisitizo katika kujisomea vitabu. Badala yake walimu huwatafunia wanafunzi kila kitu ili wajibu vizuri mitihani yao na kisha kuchoma vitabu wakifaulu. Jimmy Rohn aliwahi kusema, ni bora ukose chakula kuliko kukosa vitabu. Na akaongeza kuwa, kama utashindwa kupata muda wa kubukua basi utabaki yule yule. Akimaanisha kwamba hata kama umesoma mpaka chuo kikuu, usipoendelea kujisomea vitabu utabaki yule yule na A zako. Badala yake jamii itakuita msomi chenga. Yaani unakuwa msomi liability na si asset kwa familia na taifa lako kwa ujumla. Hadhi ya msomi ni kufanya jambo katika jamii anayoishi kiasi kwamba hata akifa jina lake liendelee kuishi. Tusiwe wasomi ambao jamii inatuombea tufe badala ya kuishi. Wasomi mizigo. Dhambi ya 8. Kupuuzia swala la vipaji vya watoto wetu katika elimu. Swala la karama na vipaji ni muhimu sana katika ustawi wa jamii yoyote ile. Hata Mungu mwenyewe kuna aliyowafanya kuwa mitume na wengine manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Ili jamii istawi, wengine lazima wawe walimu, madaktari, walinzi, viongozi, mafundi, waigizaji, wacheza mpira, wachekeshaji, watumishi wa Mungu, wafanya biashara, washona viatu, wakulima na karama zote hizi hujibainisha kwa watoto wetu. Kwa wazazi bora tunawajua watoto wetu. Unatoka kazini, unakuta mtoto kachora chora ukutani. Ukuta wote umechafuka. Usimtandike viboko. Badala yake mshukuru Mungu maana umepata mwalimu. Ukifika nyumbani unakuta mtoto wako yuko mlangoni, umshukuru Mungu kwa sababu mwanao atakuwa mlinzi mzuri. Dhambi ya 9 ni upatikanaji wa elimu kwa shurba, karaa na maudhi. Leo hii ukitaja neno shule, wengi hukumbuka adhabu na maudhi walioyapata wakati wanasoma badala ya kukumbuka knowledge. Utasikia, sina hamu na shule. Hakuna anayesimulia mazuri aliyoyapata. Ni mabaya tu. Au ndiyo maana walipomaliza shule walifanya sherehe kubwa utadhani wametoka gerezani. Hebu tujikumbushe kidogo kauli za kuuzi kutoka kwa walimu wetu. Ya kwanza, Baba yako kauza ng'ombe ili alete ng'ombe mwingine shule. Kauli ya pili. Vichwa vikubwa akili nukta. Toka hapo, mkono kama shetani. Nenda tuition mkasome, hapa sifundishi mawe mjue. Kesho mje na michango, hii sio shule ya baba zenu. Akili zenu ziko nyayoni. Humu darasani kuna maboga ambayo yamebiringishwa na wazazi wao toka nyumbani. Muda wa kutoka ukifika yanasubiria walimu yabiringishe tena kurudi nyumbani. Darasa hili wengine mtakuwa wapiga debe. Akili zenu zimeloana. Shule ni kama stendi ya mabasi, kuna abiria, makonda na wasindikizaji. Jitathmini upo kundi gani? Kuna majitu yamekuja hapa shuleni badala kusoma yanacheza cheza tu. Yakiwa yanarudi kwao, yanapanda magari, yanakwenda mpaka yanafika mwisho wa barabara. Yanachukua pikipiki, inafika sehemu pikipiki haiingii. Inabidi yachukue baiskeli. Yanakwenda. Inafika sehemu baiskeli haiwezi kupita. Yanashuka kufuata kinjia kwa miguu. Hatimaye kinjia kinapotea. Yanapita vichakani mpaka yanafika huko kwao. Halafu bado yanaendelea kucheza. Acheni kelele wezi wa mifugo nyie. Mkifaulu wote humu darasani, nani atauzamiwa? Mwanafunzi, unamaliza shule umekuwa sugu kwa sababu ya kutukanwa. Tatizo elimu yetu bado imekaa kikoloni koloni. Tunakwenda utumwani tukidhani tumekwenda shule. Tofauti ni kwamba enzi za ukoloni tulikuwa tunaitwa nyani. Siku hizi tunaitwa chenga. Kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, mwalimu anaamini mwanafunzi hajui lolote. Ni kama gudulia tu. Ndio maana wanakuwa wepesi kukubatiza majina mengine ya ajabu ajabu na yenye kuudhi. Tumeshindwa kuwekeza katika elimu inayojibu. Tumewekeza katika elimu inayozalisha watumwa. Jamani, nimeandika mengi kuhusu elimu kupitia kitabu changu cha Wasomi Huru Gerezani. Ukikipata itakuwa poa. Kinapatikana kwa njia ya soft copy ili kupunguza mikusanyiko bookshop. Unatuma buku 5 au $3 tu za Kimarekani kwa namba hii, anza na alama ya kujumlisha 255 753 665 484. Jina ni Dennis Mpagaze. Kisha unatumiwa kitabu chako hapo hapo. If you think education is expensive, try ignorance. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.